Kidogo, lakini wameonyesha uwezo wa kuwapa vijana motisha. Pili kiongelea, I mean, nne kiongelea mchezo, mechi imekuwa tough na nilisema kauli kuwa tutapa heshima yake, na vijana wangu niliwaambia kuwa tukicheza hii mchezo mkubwa, huu mchezo mkubwa, so ukicheza timu kubwa ama ukicheza big match lazima pia ucheze kama mkubwa, usicheze kama mdogo, na vijana wameonyesha baada ya ku concede goli la tumejaribu kuja kutoka nyuma. So vijana wangu kitu nitawapa hongera, nitawapa pongezi kwa kazi yote. Though kuna mistake kidogo zimetokea ndani, but ni mpira, ila lazima ni mpira, ni mchezo wa makosa. So tutajaribu kuweza kuona wapi tumefanya vizuri, tuongeze, pale umefanya vibaya tujaribu tuweze kufanyisha kazi.
Na mwalimu, pengine naweza nikakuuliza, nikitazama second half mmeamua kukaa nyuma kabisa kusubiri Simba baada ya kuwa mmesawazisha.
No.
Huenda ulikuwa ni miongoni kati ya mpango kama mmeshindwa kupata ushindi basi mzuie Simba asifunge bao la pili.
No, sio hiyo, ilikuwa ni approach yetu. Maanake once ukicheza timu ambapo ina midfielders wazuri au viungo wazuri, so lazima wabane ndani na uje nyuma kidogo, wataacha space nyuma yao pale. So imekuwa idea nzuri kwa vijana wangu, na how many balls umeziona wewe mwenyewe, umeona ngapi tumekosa pale, maanake mipira kuchomoka 1v1, naona na dhahiri mmeona yule South Africa, na nilisema kuwa niliambia vijana wangu huyo lazima atoke, yani asikie kuwa manake watu wako washaanza kumuongelea defender ni beki mzuri, lakini hajapatana na mastriker wazuri. So vijana wangu wamefanya kazi ile ambayo nilikuwa nataka, na nafikiri kurudi nyuma kwangu kwa vijana wangu kuambia waje nyuma, tuna create space behind the Simba defense. So imefanyika vizuri na nawapongeza vijana wameweza, though tumekosa hizo chance za haraka haraka hizo kama mbili za mwisho mwisho hapo, ni kuifanyia kazi na kuweza kuona tunafanya vizuri katika michezo inayokuja. Asante.